Nasikika kweli?
Unasikika, unasikika Finya, unasikika.
Ya, unajua hizi mambo za kutuleteaga hizi movie hizi, yani unajua mtu ashaanza kuigiza roho tu hivi, anaona kama saizi bado anatuigizia hivi.
Eh.
Kuna watu washika kamera wanakuwa bado wanashoot ile movie. Sasa ndio maana napenda kamera muda mwingi. Huyu Bimsumi anatakiwa, yani aliyosema mchangiaji aliyopita kwamba huyu anatakiwa atoke madarakani kwa kuuawa kama yalivyoua watu. Kwa hiyo tukisema tumtoe kistaarabu, hamnaga gaidi anayetokaga kistaarabu, na ndio maana ukiangalia hata kipindi kile cha Adolf Hitler aling'ang'ania mpaka anapoona kabisa sasa hapa hawa jamaa wamenisogelea sasa. Ila ni kwa sisi ili kumsogelea, jamani, maandamano yapangwe station moja tu. Kama tunang'oa ni Ikulu, Ikulu tukajazane pale tutoshe, tuone watafanya nini. Kwa sababu tukisema tutokee huku tunaondoka, mara Lugalo wanatuweka beria, wanaotokea sijui wapi Temeke wanakuta pale nayo wamewekwa beria sehemu, wanaotokea sijui huku wapi wanakuta wameshapigwa beria. Sasa mimi nadhani maandamano ya saizi yakianzishwa, yani hata siku isitangazwe, yatangazwe tu masaa ikiwezekana, afu watu wao wameshaamka. Yani ikiwezekana tuanze kuamshwa toka huko sijui kwenye mitandao kama hivi, tunajadili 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 tunajadili, yani iambiwe tu ni muda wote pata happen na paki happen, watu tuingie road. Hicho ndio kitu cha muhimu, na station point iwe ni moja basi, kwa sababu mtu ukishamwambia muda wowote hawezi akawa amejipanga muda wowote. Yeye mwenyewe kwanza ataishi kwa hofu, anaweza akakimbia kwa sababu hajui muda wowote saa ngapi, inaweza ikawa hata ndo saa hizi. Kwa hiyo mimi nadhani huyu kumtoa madarakani, yani inahitajika akae, yani kwanza anatakiwa muda wote awe muoga, yani uoga, yani anatakiwa auziwe uoga. Akishakuwa muoga ni rahisi kumchomoa, yani ni rahisi sana, ni rahisi. Hamna haja kusema tupange plani miaka 5 miaka 9. Hapana, huyu hapa huyu, tukiendelea kusema tunapanga plani hivi ndio nchi inauzwa hivi taratibu taratibu, kipande kipande, tunaambiwa bwana, tunawaruhusu watu wawekeze. Uwekeza miaka mingapi? Mkataba uonyeshe. Mara sijui mkataba ulisainiwa Dubai, walienda sijui na nani, waloenda wenyewe ukiwauliza muda mwingine hata kusoma yenyewe tuna mashaka nao, maana kuna watu viongozi walikuwa wanagombea wamesoma, wanaandika pale, najua kuongea Kiingereza na Kiswahili, wanakwambia huyu inawezekana huyu muongo, hajui Kiingereza na Kiswahili, na kata ameweka hadi vyeti vya vyuo alivyosoma, wanamweka diwani darasa la 7, mbunge anajiita sijui mwingine anafikia sasa dharau, anajiita mpaka dokta, kaishia form 4, cheti chake cha form 4 yenyewe nyumbani hana, yaani ina maana ni form 4 failure. Sasa kwa statement hiyo, hii nchi tukiendelea kuongozwa na watu ambao ni failure, hatuji kutoboa. Na hawa failure kwa sababu hawana makontrol mengi ya kujilinda. Hawa failure ni kuwashusha. Mimi nawaambiaga siku zote, yaani hawa failure wanaotoka Dodoma, sijui kuna njia kibao wanapita wanaenda sijui wapi, kuna mapoli kibao humu njiani, watu kadhaa watajiki, hata watu wengi, watu 6 tu 4, tunawashusha, tunawapunguza. Yaani hao wakishaanza kuwapunguza watu tunawauzia uoga, alafu tunatoa tu matamko kwamba maandamano yatatokea muda wote. Kama hawataki maandamano yatokee muda wote, wajitafakari, wajitoe tu, wajitoe kwa amani. Na wakijitoa kwa amani, sisi hatutacheka nao. Kila mtu mkono wa sheria tutaomba uingie, wakunyongwa wanyongwe, watakaotaka kuishi kiamani wengine, mtu kama Chalamila huyo anatakiwa anyongwe, ikionekana wametolewa sehemu madarakani, kwa sababu kuna kauli anazitoa za kipumbavu sana. Yaani kuna watu kama yani Bimsumi yule sijui yule akipigwa risasi mimi naona atachelewa, watamwaisha sana. Yule anatakiwa afe kwa kukatwa kiungo kimoja kimoja baada ya kingine, yaani mpaka vinaisha, yaani mpaka uhai wake unatoka. Ikiwezekana yeye amebaki tu sijui vipi, yani ila yule asipigwe risasi wala asinyongwe. Yaani yule hukumu yake inatakiwa akatwe kiungo kimoja kimoja ili apate maumivu ambayo Watanganyika tuliyapata siku ya Moshi 29. Yaani tukiendelea kumchekea tukamuona yeye anaenda anaenda, siku 100 zimepita, sasa hivi tunaendelea kwenda, anaenda anaenda. Huyu hata miaka hata huu mwaka ikiwezekana, mimi ushauri wangu, yaani kama watu wa Tanzania tukiwa na roho moja tukaona vinavyoendelea nchini kwetu sio halali, havina haki, ni kuamua tu moja kwa moja. Au huyu anatakiwa aambiwe kuna maandamano yatakayotokea muda wowote, sio kuna maandamano yanaandaliwa yatatokea muda, yaani kuandaliwa tushamaliza, yanasubiriwa tu kutokea muda wowote. Sasa ndo ajue yeye atakaa wapi, atakaa Ikulu, ataenda Zanzibar, ataenda wapi. Damaria, asante sana. Asante sana kwa leo. Mimi nadhani hivi unanipata Damaria?
Nakupata, nakupata, ndio.
Yeah, kwa leo ni asante sana.
Ndio.
Naomba nishuke niwachie na wachangiaji wengine waendelee kuchangia, ila Damaria, kila space inayokuwepo mimi lazima niwepo, hata nisipochangia lazima niwe chini hapa nafikiria.
Nashukuru sana kwa kweli. Na unaonekana we kweli ni mzoefu sana. Na hili swala la maandamano nimekuelewa hiyo. Kama unakumbuka wakati ule tulikuwa tunafanya discussion, ilileta hiyo changamoto. Nadhani tusikate sana tamaa, tulikuwa tunajifunza bado mambo mengi, lakini tutakuja kuwa wazoefu sana. Shukran sana Finya Mbao. Sasa nije kwako mtu wa watu, mtu wa watu, karibu. Nimeona mkono wako.
Asante shangazi, nilikuwa nataka kuongezea pale ambapo wewe ulikumbushia kidogo, lakini pia Ole Shangai alitukumbusha zaidi kuhusiana na kilichotokea Ngorongoro kabla ya Oktoba 29. Tuliyaona yote, lakini pia leo tumeona kwenye hiki kitu ambacho tunakiongelea hapa maigizo. Na hisi maigizo lao kubwa zaidi CCM huwa ni igizo la hizi ambazo wanaziita tume. Hii tume imekuwa igizo namba moja kwenye tawala ya CCM kwa sababu wao ndio wenye tatizo siku zote. Ndio maana nilivyoanza kuongea niliongelea kitu kimoja kuhusiana na mwenda zake. Yeye alivyofanya kidogo alienda tofauti na wao kuhusiana na mauaji yaliyowahi kutokea, akaongea kwamba wewe ndio unatuhumiwa alafu wewe ndio ujichunguze. Kwa hiyo hii tume ndio tunavyoona namna ambavyo inafanya kazi. Kwa hiyo ulivyokumbushia pale ukasema vyombo vya ulinzi au wakubwa wa vyombo vya ulinzi wajiangalie kwamba ikitokea maandamano wao wamejipangaje, wamejipanga kufanya kama walioyafanya Oktoba 29 au ni nini? Ndicho ambacho wewe umekumbushia zaidi. Sisi mara nyingi kwenye space hii tupo kuwakumbusha hata watawala kwamba ambao wanajiona ni wazalendo wako kwenye hii serikali ambayo inahusika dhidi ya maisha ya watu, ambayo ni serikali inajiita lakini imeondoa uhai wa watu, iko pale. Je, wao wapo kwenye nafasi gani ambayo wanaiongelea kuhusiana na kilichotokea, alafu bado wanajiona ni bora zaidi? Hiki kitu ndicho ambacho tunawakumbusha wao kwamba wao wanajiona wapo sehemu ambayo ni mbaya, lakini wanajiona ni wazalendo. Sasa hiki kitu sisi tunawakumbusha leo. Leo Masai ana jina lingine zaidi ya Masai, hatuwezi kumweka hata kwenye kundi la Watanganyika kama alivyofanya yeye, akasema amewapa ndugu zake Ngorongoro. Kwa hiyo Masai hahusiki kwa namna yoyote ile. Masai sio Mtanganyika, Masai sio mwenye Ngorongoro wala hajawahi kuishi Ngorongoro, wala Masai sio ndugu wetu sisi ambao wamesema hapa. Ole Shangai pia akaongezea, amesema tunawapa ndugu zake Waarabu Ngorongoro ili waiendeleze, lakini Masai hawana nafasi yoyote ile, hawana haki ya kuishi. Tuliona alichokifanya wakati ule, aliondoa huduma zote za kijamii. Ole Shangai katukumbushia hapa. Tunaweza tukawa tumesahau, lakini tumesahau kwa sababu ya kilichotokea Oktoba 29 ni kikubwa zaidi. Ingawa la Ngorongoro lilitangulia, lakini ni kikubwa zaidi kwa sababu limegharimu maisha, maelfu ya maisha ya Watanganyika. Lakini leo ndio maana tunaona hizi tume ambazo ziko kwenye maigizo zinakuja zinamnyima hata confidence ya kuongea. Ndio maana anatetemeka na kusema kwamba tumewapa ndugu zetu. Ina maana sisi hawa ambao kwetu sisi ni ndugu zetu zaidi tunashindwa kuwapambania. Ndio tunawakumbusha sasa hao ambao wanajiita au wanajiona wazalendo wako kwenye serikali ambayo imetokana na damu za Watanganyika, kwamba uzalendo wao uko wapi? Uzalendo wao ni kuendelea kuona nchi yao ikiendelea kuteketea, kuuzwa. Mwisho wa siku watakuja kutuambia nini? Kwa sababu sisi hawa shangazi hatupo duniani kwa ajili ya kulipa kisasi, lakini tunashukuru Mungu ametuonesha mambo makubwa zaidi. Mungu ametukumbusha watu ambao tunaishi nao. Mungu ametukumbusha taasisi ambazo tunatakiwa tuende nazo, ambazo ziko bega kwa bega na Watanganyika na Watanzania wote. Mungu ametuonesha watu sahihi kwenye maisha yetu. Mungu ametuonesha vitu ambavyo tunaweza tukaviongelea hapo. Shangazi, leo kitu ambacho tunakiongea, mtu akija akaleta mada ambazo zinatoka kule Machawa wanafanya namna yoyote ile ya kulipoteza taifa letu. Tunaenda kupoteza nguvu kazi za watu wetu, tunaenda kupoteza aina nyingi za vitu hivi. Tulishawahi kusema, tunaendelea kusema na bado tutasema kwamba leo Tanzania tulipo hatuna sehemu yoyote ambayo tunaweza tukaitegemea inaweza ikasimama pamoja na sisi. Sio vyombo vya habari ambavyo vinaweza vikaeneza mambo ambayo yanatokea ndani ya taifa hili, sio vyombo vya ulinzi na usalama vyote, sio mahakama, sio bunge. Tuna wabunge kama wawakilishi, lakini ambao wao wako kimasilahi binafsi, wako kimasilahi binafsi, wako kwa ajili ya familia zao, wako kwa ajili ya matumbo yao, lakini hatuna mwakilishi katika bunge ambaye yupo kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya Watanganyika au kwa ajili ya kuwakilisha watu wake. Tupo kwa ajili ya watu wao. Shangazi, tumeona nchi baadhi zikiwa watu wakiwa ni wanavyuo kwa sababu wanakuwa wamejitambua kidogo, wakiwa watu wa mstari wa mbele kupigania mataifa yao. Lakini kwa Tanzania ukiongelea vyuo vikuu kuhusiana na kupata watu ambao wanaweza wakapambana dhidi ya taifa lao ni ya mwisho shangazi, kwa sababu hatuna kijana ambaye yupo kwenye chuo kikuu ana uchungu na taifa hili zaidi, ameuendekeza umaskini wake na ile elimu yake kwamba ipo siku na mimi nikifika sehemu hii nitakuwa mtu wa aina hii, nitafanya hiki, nitafanya hiki, lakini sio kufanya mabadiliko ambayo yanagusa kila mwananchi wa nchi hii na taifa hili. Yeye yuko kivyake na yuko kivyake. Kwa hiyo hatuna namna yoyote ya kutegemea mtu yoyote. Watu walioko hapa, mtu ambaye anaelewa nini maana ya utu kwenye taifa hili ndiye mtu ambaye anaweza akasimama na sisi. Maria anaweza akasimama na sisi kwa sababu ana nafasi kubwa sana. Angeweza leo kuposti, nishawahi kusema, kumsifia Samia, Maria akapata nafasi kubwa pale CCM. Hiyo nafasi ipo CCM, ukimsifia tu kapata. Tundu Lissu leo ana uwezo wa kukaa. Ni mara ngapi Samia amemfata pale gerezani Tundu Lissu na kumwambia upuuzi kama huu? Kama leo angekaa kwenye kimvuli cha unafiki, ni mtu ambaye angeweza kuishi maisha yake, akaishi maisha ya milele na familia yake akiwa anakula ndani ya ugharimu wa CCM, lakini amekataa kwa sababu ameifata haki, amesimama upande wa haki na anaipambania haki. Hivyo basi tukae tunajua kwamba kama tutaendelea kuishi kwenye maigizo ya CCM hatutakuja kuliokoa hili taifa hata siku na moja. Watu waliobaki kuliokoa hili taifa ni watu ambao wanafata utu wa mtu, haki na mambo mengine ambayo yanaendelea. Kitu ambacho likiposti leo shangazi, ndicho ninamalizia nacho hapa, kuhusiana na baadhi ya wapumbavu ambao wao ni Watanzania ila wako kule wanasema kwamba wewe Maria, mimi, Mshabaha, Planet B na watu wengine wote ambao tuko kwenye space tunaongelea watu waliofariki, hatuongelei mali. Hivi shangazi, hawa watu ni kama ulivyoandika kwamba wana ndoto ya siku moja kurudi kwenye nchi yao kukaa na sisi tukakaa nao. Hawa watu ndo wale mifano ambayo tunaitolea, ambao watu wanapambana kuhusu kupata mwendokasi, polisi anaenda kumuua, kumvunja miguu au kumfanya chochote kile, wakati na yeye anagombania hiyo mwendokasi au anaivizia hiyo mwendokasi ili apakiwe kwa kusimama mbele huyo polisi. Ndio upumbavu ambao tunaufanya, tunauona kwa hawa watu. Wanasema tuongelee kuhusu nyumba, kitu ambacho kinajengwa shangazi. Tuongelee kuhusu petrol station, vitu ambavyo vinapatikana. Kuongelea kuhusu maduka, kuongelea vitu ambavyo vinaweza vikapatikana. Shangazi, wametufanyia mangapi sisi na bado tunapambana na familia zetu zinaishi, kwa sababu vitu vinatafutwa. Leo wakiondoa maisha yangu, familia yangu itaishi? Ni nani ataweza kuyasimamisha maisha yangu tena kwenye familia yangu, kwenye jamii? Maria Space, wewe leo utaandika tu rest in peace, mtu wa watu hayupo, ila hauna uwezo tena wa kuyarudisha maisha yangu. Lakini hiyo nyumba una uwezo wewe wa kuandika mkeka hapa, wameninyang'anya simu kule, wamenyang'anywa akina nani, tumechanga tumenunua simu. Hivyo vitu ni vitu ambavyo vinanunulika, ni vitu ambavyo vinatafutwa na vinapatikana. Leo unataka tuongelee upumbavu ambao unapatikana kuliko maisha ya watu, uhai wa mtu ambao umechukuliwa na mtu kwa ajili ya madaraka, kwa ajili ya kukaa sehemu fulani. Ndicho kitu ambacho nataka kiongelea. Ndio hao watu ambao ninakwambia, ndio hao watu tunaowakumbusha ndani ya CCM kwamba Hawa wana kitu cha kuja kutujibu baadaye, baada ya kupata ukombozi wa pili ndani ya taifa hili. Baada ya kupata ukombozi wa pili kwenye taifa hili, wana vitu vya kutujibu kwamba wewe ulikuwa pale, ulikuwa unafanya nini? Wewe elimu yako ilikuwa ni elimu ya kwako peke yako, sio elimu ya kijamii ya kuja kuwasaidia watu wote, kwa sababu wewe huwezi kujiona mzalendo wakati ulikuwa pale ukafanya hiki, kwa sababu kitu ambacho tunakiongelea kuhusiana na Ngorongoro au watu mnaowaona wazalendo, alichokifanya Majaliwa alikiingilia kati, akahusika katika kuhamisha, sijui kikatokea nini, ndipo alipowekewa naibu waziri mkuu. Wakati ule akawekewa naibu waziri mkuu, lakini leo huyu anayekatisha watu ambao wanajitoa wenyewe kwenye umungu anakuja kusema sisi tulitumwa ili tufanye mauaji, lakini tumedhulumiwa hela zetu na CCM, wanakatishwa. Yule huwezi kuona akiwekewa naibu waziri mkuu kwa sababu anafanya hiki. Sasa hawa watu sisi tutakuona mzalendo kama utasema mimi nimekataa hiki kitu kwa sababu kimegharimu maisha ya mwanadamu, kimegharimu maisha ya Mtanganyika mwenzangu. Mimi nakataa hiki kitu kwa sababu hii ardhi ya Ngorongoro ni ya kwangu. Sasa natoka hapo na kuja kuungana na wananchi ambao wao wameona umuhimu wangu mimi na kuja kufanya hiki kitu fulani. Huyo mtu ndiye mzalendo. Lakini hatuwezi kukuona mzalendo ukiwa ndani ya serikali ya CCM, ukiwa ndani ya serikali ambayo imesimama kwa sababu ya damu za Watanganyika. Hicho kitu hatutakuja kukiunga mkono. Watakuwa na namna ambayo wanaweza kukifanya. Shangazi, nchi hii imeshakombolewa, nchi hii inaelekea kwenye ukombozi, nchi hii inakombolewa muda sio mrefu. Hatutamtegemea mtu kuja kutukombolea taifa letu, tutajikomboa sisi wenyewe kwa sababu tumeshajua njia zote. Shangazi, mimi nashukuru sana kwamba tangu wameanzisha tume ile ya Chande ambayo inachunguza mauaji walioyafanya wao, alafu wanajichunguza, ndipo Watanzania walipopata akili ya kujua kitu kile. Huwa nawapongeza sana watu wa Tarime kwa ambacho walikifanya kwa Chande. Aliondoka bila hata kuaga. Hatukujua Chande amepitia wapi kurudi Dar es Salaam kuendeleza na tume yake. Kwa hiyo ni watu ambao wamefunguka akili kifikra, kinamna nyingine. Kweli maisha ya Watanzania na Watanganyika yamepotea, lakini Mungu alikuwa na sababu yake ya kutuonesha namna ambavyo wao wanaweza kuwa wako kwenye kimvuli cha wauaji haya. Planet B aliongelea kuhusiana na katiba mpya ambayo tunaiacha sana kwenye hii. Hiki ni kitu ambacho ndicho na wao tena wanakitumia kwenye maigizo yao, kwamba leo wanakuja na hiki na hiki na hiki. Kama ni katiba mpya, ipo rasimu ya Jaji Warioba. Hujawahi kukuta mwana CCM anaiongelea rasimu ya Jaji Warioba zaidi ya kumtafuta na kumfanyia figisu na kufanya kitu fulani ambacho anaweza kifanya. Sasa hivi tunaweza tukasema, sio tunaweza tukasema kwenye taifa hili tuna mzee mmoja tu, mzee Warioba. Ndiye mzee ambaye anastahili kuitwa mzee, ndiye mzee anatakiwa kupewa heshima za mwisho, ndiye mzee anatakiwa kuenziwa maisha na maisha na maisha. Hakuna tena mzee ambaye anaweza akapewa heshima kwenye taifa hili, hakuna tena. Asante shangazi.
Shukran sana, asante sana mtu wa watu. Na umeongea vizuri sana kama nilivyosema hata pale awali uliizungumzia kidogo, lakini nzuri. Na kwa kweli mimi niseme tu CCM mwisho wake umefika, lakini hawajui, na siku watakapotambua ndio wataelewa kwamba kwa nini sisi tulikuwa tunawaambia waondoke mapema, wasing'ang'anie. Na hata Nyerere alikuwa anaelewa hiyo kitu, ndio maana aling'atuka. Kung'ang'ania kwenye madaraka wakati hujakubalika ni ngumu. Yani ni kama vile mwalimu anaingia darasani na wanafunzi hawamheshimu, yani hata wachape wote, yani hawezi kumsikilizwa, hawezi kuheshimika. Hivyo hivyo kwa CCM wanaweza wakawa wanatumia dola, vyombo vya dola kututisha, kututeka, kutua, lakini ile heshima haipo tena. Naona muda unazidi kukimbia. Nimechekicheki hapa, nimeona watu wameanguka wengi, kwa hiyo nimesubiri wakati uko naongea mtu wa watu nione kama kutakuwa na watu ambao watarudi. Naona mpaka sasa hivi hakuna. Kwa hiyo tutamaliza leo space yetu mapema kwa